Wa nishati safi, lakini pia mdau wa maendeleo ndani ya manispaa ya Kahama. Nashukuru sana kwa nafasi hii ya leo kuweza kuzungumza juu ya kongamano la nishati la Afrika ambalo sisi Tanzania tumekuwa mwenyeji wa tukio hili muhimu la kihistoria ndani ya bara letu la Afrika kwa mwaka 2025. Sote tunafahamu kwamba nishati ndiyo eneo muhimu ama ni eneo moja miongoni mwa eneo muhimu katika uchumi wa taifa lolote ambalo linataka kusogea kimaendeleo na kwenye maeneo mengi ama sekta nyingi za kiuchumi. Na kwa msingi huo mimi nipongeze kwanza juhudi za pamoja kama Waafrika kuweza hata kuwa na siku maalum ya kukaa pamoja kama Waafrika na kuweza kujadili kwa upekee mambo ya nishati yanayohusu bara letu la Afrika. Na kwa mfano leo naona viongozi wetu maeneo mbalimbali Afrika, zaidi ya nchi 20 zimekutana hapa pamoja na wakuu wa taasisi wengine duniani kwa ajili ya jambo hili la nishati peke yake. Kwa hiyo nipongeze sana juhudi hizi kwa viongozi wetu kuona umuhimu, lakini nipongeze Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupewa heshima ya kuwa mwenyeji wa kongamano hili ndani ya nchi yetu. Ni heshima. Ila tumeona leo Dar es Salaam imesimama, shughuli za uzalishaji kwa kiasi fulani zimesimama, lakini kwa sababu ya umuhimu wa tukio hili. Na ni tukio la siku mbili ambapo mambo kadhaa yanakwenda kujadiliwa. Na mimi kama mtaalamu naamini kwamba kukutanika kwa pamoja wa viongozi wetu ama bara letu la Afrika kwa ajili ya jambo hili inakwenda kufungua fursa ama ni fursa muhimu kwetu kama Waafrika ya kuweza kuimarisha ajenda ya maendeleo endelevu kupitia upatikanaji wa nishati hii tunaenda kuizungumza leo, kwa sababu tunapozungumzia nishati kama nilivyosema awali, maana tunazungumzia maendeleo, tunazungumzia uchumi, tunazungumzia maisha ya kila siku ya mwanadamu. Kila mtu anategemea nishati kwenye almost kila jambo analolifanya. Kwa hiyo nipongeze sana juhudi hizo. Lakini pamoja na pongezi hizi, mimi kama mtaalamu yako mambo ambayo ninatamani kuyasikia kutoka kwenye kongamano hili, ambapo kwa kweli tukipata kuelewa basi najua tutakuwa na tuamini kwamba shughuli hii imefanyika kwa itakuwa na tija kwa bara letu la Afrika. Moja ya jambo ninalotamani kuliona ni kuona viongozi wetu au kongamano hili linatoa kipaumbele, linajadili kwa ukubwa sana juu ya vipaumbele vinavyohusu nishati jadidifu, kwa maana wanasema renewable energy. Sote tunafahamu kwa takwimu kutoka ripoti mbalimbali za wataalamu wa tafiti inaonyesha kwamba Afrika ni bara pekee ambalo limebarikiwa kwa kiasi kubwa ikiwa na rasilimali nyingi sana za nishati jadidifu, ikiwemo umeme jua, upepo na maji, pamoja na vyanzo vingine. Hata hivyo, uwekezaji katika sekta hii nakubaliana mimi kwamba bado uko kwa kiwango kidogo. Tumeshuhudia juhudi mbalimbali zikiendelea kufanyika. Mfano Tanzania, kazi kubwa inaendelea kufanywa na viongozi wetu wenye waliopewa dhamana ya eneo hili la nishati. Mfano tumeshuhudia ujenzi wa bwawa kubwa sana nchini lenye zaidi ya megawati 2000 ambalo sasa limeshafika zaidi ya 99%, maanake liko hatua ya mwisho na tayari kuna unit ama kwa unit ambazo zimeshakuwa zimeingizwa kwenye grid ya taifa mpaka sasa. Nadhani tumeona mabadiliko makubwa kwamba umeme sasa umekuwa wa uhakika ndani ya nchi yetu, na huu ni mwanzo, lakini najua juhudi kubwa zinafanyika. Lakini hata hivyo bado naendelea kuasa kwamba endelea kuona vipaumbele vingine, kutumia uwezekano, kuona uwezekano kutumia vyanzo vingine. Na tumeshuhudia pia viko vyanzo ambavyo tunaendelea kuviangalia, umeme jua, tunasema kuna hii joto ardhi ambayo tumeona.
Ninatoa rai ama ninashauri kuona kwamba kongamano hili linapata muda wa kuangalia sana vipaumbele vya namna gani nishati jadidifu inaweza ikatumika kama sehemu ya kuimarisha nishati ya nishati ya uhakika ndani ya bara letu la Afrika, ili tuondokane na kutumia zaidi vyanzo hivi ambavyo havina uhakika. Ni jambo lingine ninalotaka kulishauri ni kuona kongamano letu linajadili juu ya mikakati ya namna gani tunaweza tukawa na upatikanaji wa umeme ama nishati ya uhakika vijijini. Kwa takwimu za wataalamu mbalimbali zinaonyesha kwamba asilimia takriban 50 ya Waafrika wote hususan vijijini bado wana changamoto ya upatikanaji wa nishati ya umeme. Na naamini sasa kupitia hii fursa ya kongamano hili litaweza kutoa wigo mpana wa kujadili kwa kina sana kwa namna gani nishati ya uhakika inaweza kuwafikia wenzetu wanaotoka maeneo ya vijijini. Na jambo lingine ninalotaka kushauri ni juu ya kongamano lione namna ya kujadili juu ya ushirikiano wa kikanda na kibiashara ya nishati. Ni wakati sasa wa kuona kwamba tunaimarisha ushirikiano wetu kama Afrika kupitia miradi ya pamoja. Mfano, kuna miradi ya usambazaji wa bomba la gesi, usambazaji wa umeme wa kikanda ambao Tanzania tumekuwa wanufaika wa baadhi ya hayo kama Uganda na sisi kuna watu tunawapa pia. Lakini kuona namna gani sera zinazowezesha biashara ya nishati baina ya nchi zetu, na hii itasaidia sana kupunguza gharama za uzalishaji wa nishati na pengine kuongeza upatikanaji wa nishati kwa wananchi, hususan nilivyosema kutoka maeneo ya vijijini. Lakini jambo lingine ninalotamani kushauri ni kuona kongamano letu linajadili ubunifu wa teknolojia na namna ya kutoa mafunzo kwa wataalamu wa ndani, ili tuondokane na utegemezi wa wataalamu wa nje ya bara letu la Afrika. Kwa maana hiyo, imani yangu inaniambia ili tuweze kuwa na tija katika nishati tunayozungumza leo, Afrika sasa ni wakati tunahitaji kuwekeza katika nishati, teknolojia za kisasa, lakini tunahitaji pia kukuza wataalamu wetu wa ndani katika sekta ya nishati. Bado eneo hili halina wataalamu wa kutosha, hasa Tanzania. Kwa hiyo ninaishauri serikali ama kongamano hili lione umuhimu wa serikali zao kushirikiana na sekta binafsi pamoja na taasisi za elimu ili tuweze kuhakikisha kuwa tuna nguvu kazi yenye ujuzi kutumia, kutengeneza na kudumisha teknolojia mpya za nishati. Kufanya hivyo, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika kuibua vyanzo vya nishati jadidifu, lakini nishati zingine mbadala na namna ya kuvilinda pamoja na kuhakikisha kwamba vinadumu kwa ustawi wa bara la Afrika. Lakini jambo lingine ninatamani kongamano hili lielekeze nguvu kujadili changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa tukishuhudia hivi changamoto ya tabia nchi si jambo tena la Afrika, ni jambo la dunia. Na sisi kama Afrika wakati mwingine tuna nafasi ya pekee kubwa kabisa, kwa sababu bado hatujawa wahanga wakubwa kama wenzetu wa Tanzania. Kwa hiyo ni wakati wa kujihami. Kwa hiyo kwamba kuna athari zinaonekana, lakini bado hatujachelewa, tunaweza kuchukua hatua. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza tukatoa sehemu ya mchango pia kupitia nishati ambayo leo tunaizungumza. Naamini tukiwa na nishati ambazo ni rafiki wa mazingira, tutakuwa tumepunguza sana utegemezi wa mafuta na pengine kuzalisha. Tunapotumia mafuta maana tunatengeneza gesi chafu zaidi, gesi ambayo inakuwa kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo kufanya hivyo na pia tutakuwa tumelinda mazingira yetu, lakini Kwa tumekuwa mchango mkubwa sana wa kupiga vita hiyo changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini nataka kushauri pia kongamano lione umuhimu wa kuhamasisha masuala la uwekezaji kwenye eneo hili la nishati. Ni ukweli usiopingika kwamba ili tupige hatua tunahitaji kuvutia wawekezaji wengi hata kutoka nje ya bara la Afrika. Sasa tunafanyaje? Ni wakati mzuri sasa kongamano likajadili sera rafiki, sheria ambazo ni rafiki kwa ajili ya uwekezaji na mazingira yote kwa ujumla yanayoweza kuvutia wawekezaji wengi zaidi, pengine kutoa motisha kwa wawekezaji ambao tumetafuta kwenye eneo hili la nishati. Na hii itakuwa ni tiba ama ni sehemu muhimu zaidi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa kasi zaidi kuwa na vyanzo vya uhakika vya nishati kuliko hivyo ambavyo vimekuwa vikwazo kwa Tanzania. Kwa ujumla wake, nataka nimalize kwa kusema Tanzania inapaswa sasa kutumia kongamano hili kuonesha nia na hatua inazochukua katika kuimarisha sekta ya nishati. Hii ikiwa ni pamoja na miradi mikubwa ya umeme wa maji kama ambavyo bwawa la Mwalimu Julius Nyerere limetoka kuzungumza, pamoja na juhudi za kukuza nishati jadidifu. Natamani kuwasihi viongozi wetu pamoja na wawekezaji kuendeleza ushirikiano, kutekeleza mikakati ya nishati safi kwa maendeleo ya uchumi na jamii ndani ya bara la Tanzania. Tufahamu, bila nishati endelevu, maendeleo endelevu hapatakuwa ndoto. Kwa hiyo natoa wito sisi pia kama vyombo vya habari tuone, naamini vyombo vya habari pia vione umuhimu wa kusaidia kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa mchakato wa nishati safi kwa maendeleo ya taifa letu, lakini kwa maendeleo ya Afrika kwa ujumla. Asante sana.
Pengine sasa kama mtaalamu, kwa nini iwe Tanzania na isiwe nchi nyingine hapa barani Afrika?
Swala hili kama nilivyosema, Tanzania ikiathirika na Tanzania tunaathirika, Kenya ikiathirika, Tanzania tunaathirika, kwa sababu kuzungumzia kwa mfano tabia ya mabadiliko ya tabia nchi si jambo la nchi, lakini tumetolea Tanzania kama mfano kwamba sisi kwa nafasi yetu ni jambo la kwanza.